Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ya kujifungua vifungo vinavyotokana na madhabahu ya ardhi. Labda nielezee kwa nini ardhi inaitwa madhabahu. Ardhi ndiko shughuli zote za mwanadamu zinakofanyika. Kilimo, barabara zinajengwa hapo, majengo ya kuishi, watoto wanazaliwa hapo. Kila kitu ambacho mwanadamu kinamhusu kinatokana na ardhi ambayo ni madhabahu. Na kwenye ardhi unayoiona kuna vitu vinavyozaliwa kutoka kwenye hivyo vifungo vinavyotokana na ardhi ambayo ni madhabahu inayotumiwa na watu. Leo tutamsihi Mungu ili ardhi inayonena mabaya au inayotoa pumzi ya mauti au pumzi ya uharibifu juu yetu, kwa sababu kila madhabahu ina uhai na huo uhai unaweza ukaathiri maisha yako. Inategemea ni jinsi gani ambavyo mtawala wa ardhi hiyo anataka nini kwa ajili ya watu hao. Sisi kwa kuwa ni watu wa Mungu na tumepewa hekima na maarifa ya kuweza kujua mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, na kwa kuwa tunajua kwamba ardhi ni madhabahu ambayo imebeba hatima na inatoa majibu ya maisha yetu. Hivyo basi, hapana shaka maombi haya yatakuweka huru mbali na vifungo vinavyotokana na ardhi au madhabahu iliyoko juu ya ardhi. Kama tunavyoona, madhabahu zote huwa zina ibada zinazofanyika. Kama nilivyosema, shughuli nyingi za kibinadamu zinafanyika juu ya ardhi. Sadaka zinatolewa juu ya ardhi, wanapotoa kafara juu ya ardhi, kuzika ardhi. Kwa hiyo ardhi ni madhabahu kubwa sana ambayo watu wengi hawajui athari zinazotokana na ardhi au nchi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 37, Biblia inasema kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sema kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na pia Marko 9:23 Biblia inasema yote yawezekana kwa kuamini, kwake aminiye. Wewe unaamini nini? Kwamba kuna ukombozi wako utafanyika? Kuna vifungo ambavyo vinanena juu ya ardhi ambayo ni madhabahu unayokaa juu yake, unatoa sadaka juu yake, unaishi hapo, unakula vilivyolimwa kutoka kwenye ardhi. Ardhi inatoa majibu gani? Siku moja niliwahi kufundisha nikasema, ardhi ya nchi ikikukataa, kila utakachokifanya hakitafanikiwa. Pamoja na maombi tunayoyaomba, na Mungu anatupa ufunuo mbalimbali juu ya yale tunayotakiwa kuyapeleka kwake, lakini kila mara lazima Roho Mtakatifu atufunulie, atuonyeshe ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa obstacles au kifungo cha yale ambayo tunayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo hatutaenda kufundisha, tutaenda kuomba.
Kwa hiyo jiandae kusimama masaa mawili ukiomba. Kama hutaki kuomba, nenda kule uwani ukapumzike tu. Hakuna cha mnene hapa kwamba atashindwa kusimama, utasimama tu. Tuikanyage hii ardhi, tuseme juu ya hii ardhi na tuhakikishe madhabahu hii inayosababisha vifungo vinavyotokana na madhabahu iliyoko juu ya ardhi vinavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi hii imebeba siri nyingi. Ukiuliza wanadamu walioishi tangu karne ya kwanza Mungu alipoumba nchi, wako wapi? Tunachojua ni ardhi imebeba siri kabla ya kizazi hiki cha nne. Kwa hiyo ardhi imebeba hatima ya maisha yako, kwa sababu ni madhabahu iliyoficha siri yako. Pale unapofanya biashara, ni lazima uikomboe madhabahu iliyoko pale na unene juu ya ile ardhi unayofanya biashara. Usiponena, maana yake kuna mtawala ambaye ana madhabahu yake. Ujenge ya kwako kupitia jina la Mungu uliyemwamini. Haleluya. Na ndio maana ukifika mahali pale, vua viatu, kanyaga mahali pale, tamka juu ya ardhi ile unayofanya biashara. Sio uchawi, ni maarifa ya kiroho ambayo unatakiwa ufanye, kwa sababu hakuna atakayeshuka kutoka juu mbinguni kuja kukusaidia juu ya tatizo lako, wala Mungu hatashusha malaika ili awaje wakuelekeze. Neno lake ndio msingi wa yale ambayo tunatakiwa kuyafanya, na hatuwezi kuomba kile ambacho Mungu hajaagiza. Na kama Mungu anazungumzia juu ya madhabahu inayoweza kuleta uharibifu juu ya maisha yako, maana yake sasa umeambiwa kwamba uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi hii ina siri nyingi. Ina siri ya kufilisika kwako, ina siri ya wewe kupoteza, ina siri ya kuua vitu vyako, mtaji wako na maisha yako. Shamba ulilolima, biashara unapofanyia, mahali ambapo unatembelea. Mungu alimwambia Joshua, kila mahali ambapo nyayo za miguu yako zitakapokanyaga, nimekupa wewe kutawala na kumiliki. Kwa nini Mungu anazungumzia habari ya nyayo? Hajazungumzia viatu. Kwa hiyo tunapotaka kukomboa ardhi ambayo ni madhabahu inayosababisha uharibifu na vifungo kwenye maisha yetu, unavua viatu. Na hata Musa aliambiwa, vua viatu vyako, mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Maana yake kulikuwepo na madhabahu ya Mungu anayetaka utakatifu, aonyeshe kwamba yeye ni Mungu. Ni lazima wewe uvue vile vitu ambavyo vimekaa ndani yako, ambavyo vinakufanya wewe uonekane umesimama, kumbe unahitaji uvivue. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hamjaelewa. Hamjaelewa, mmeelewa au mimi naongea haraka? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa nafundisha, mimi naongea kulingana na kile kinachotoka. Siongei kwa sababu wewe unasikia. Ninajua wewe una roho, na yale ninayokuambia ni roho, tena ni uzima. Kama wewe una roho ndani yako, utapokea ile uzima yatakufanyikia. Haleluya. Unatakiwa wewe uweke moyo wako wazi kusikiliza kile ambacho Roho wa Mungu anasema kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna mistari hapa. Leo tunaenda kuomba, lazima tuiambie madhabahu hii ikubali. Na mahali unapoishi, wewe ni wakili wa Mungu. Na siri hii umepewa wewe, hatujawaambia wengine. Na hata wengine hawezi kufanya, kwa sababu Mungu tuliye naye ambaye anatawala madhabahu hii tunayoabudia sio Mungu wao, mpaka wao waje wamkubali Mungu wetu, ndipo na madhabahu itakapowajibu. Ukitaka madhabahu ikujibu, ni lazima umkubali Mungu anayetawala madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kila madhabahu ina siri zake. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaweza kadhani madhabahu ni hapa tulipojenga. Ni roho inayotokana na Mungu aliye mahali hapa. Ndio mahali ambapo kuna madhabahu hiyo. Na mtumishi kama ana connection na Mungu mwenye madhabahu hiyo, lazima watu wajibiwe. Ndio maana wewe kila mahali unapokaa unamwakilisha Mungu, unajenga madhabahu ya Mungu mahali pale, ili Mungu anaporuhusu jambo Wewe kama nabii wa maisha yako unatabiri kupitia kwenye madhabahu hiyo, mahali ambapo unalala, mahali ambapo unafanya kazi, mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unalima, basi Mungu wako wa madhabahu hii ambaye ina maunganiko na wewe, ina maunganiko na madhabahu ya nyumbani kwako, basi itakujibu. Haleluya. Sijui mnanielewa na Mungu. Kwa tuna kazi moja muhimu sana ya kuomba. Tuna kazi moja muhimu ya kufanyaje? Tunaomba nini? Kujifungua vifungo vinavyotokana na ardhi ambayo ni madhabahu. Angalia watu wanavyotangatanga, hawajui ni madhabahu gani wataweza kutoa sadaka au madhabihu au kujitoa dhabihu juu ya ile madhabahu, na hawamjui Mungu anayeweza kuwafanikisha kupitia ile madhabahu. Watu wanaenda huko na kule kutafuta Mungu. Kama mliwahi kusikia lile somo lilisema, usiache Betheli ambayo ni nyumba ya mkate ukaenda Shekemu. Walipoiacha, alikuwa Yakobo aliiacha madhabahu ya Betheli ambako alikutana na Mungu. Ibrahimu alikutana na Mungu, Isaka alikutana na Mungu, akaenda kujenga madhabahu Shekemu kwa ajili ya kuwafurahisha watu wa mji wa Shekemu ili awaonyeshe kwamba anaye Mungu, na Mungu hakujibu wala hakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuiambia ardhi ambayo inasababisha vifungo vya maisha kwenye maisha ya kila mtu, ili madhabahu hiyo ambayo ni ardhi ijue kwamba tuna Mungu na tumejenga madhabahu hapa, na kila mahali ulipo lazima madhabahu ijengwe na uitumie katika kuabudu, kumsifu Mungu mahali pale. Kwa mfano, madhabahu ya kwanza ni mahali unakolala. Madhabahu ya kwanza ni mahali unakofanyaje? Unakolala. Watu wengi wanadhani madhabahu ni hapa, hata mahali unakolala, kwa sababu Mungu husema kupitia kwenye madhabahu iliyo na uhai, sio kitanda, mahali unakolala. Nazungumza eneo. Kama mlisikia somo la leo, Mungu anatafuta mtu aliyekaa kwenye eneo lake, au Mungu analenga mtu kwenye eneo lake. Ni eneo gani wewe ulilopo, ili Mungu aweze kuruhusu vitu vikukute au vikupate. Ni eneo gani? Eneo gani ulipo? Watu hapa mimi wanawashangaa sana watu. Yaani akisha kuja hapa akaimba, moyo wake unaondoka. Nyimbo zikiisha, ibada imeisha. Hata wanaoimbiwa na wao wakishasikia nyimbo zikiwagusa, ibada imeisha. Lakini hawajajua nyimbo hazikuunganishi wewe na Mungu. Kinachokuunganisha wewe na Mungu ni madhabahu. Haleluya. Tunaimba ili kuchangamsha mili, na pia tunapoimba tunatafuta uwepo. Lakini zaidi sana ni jinsi gani madhabahu imejengwa katika ardhi hii. Ule ushirika wako wewe mhudumu wa hiyo madhabahu na Mungu huyo mwenye madhabahu ukoje? Ndio utakuta wachungaji wanahangaika sana, na wakati mwingine wanaanza kuwa wachawi, wanaanza kuwa washirikina, kwa sababu hawajui madhabahu kwamba sio podium. Sanctuary is not a podium. Bwana Yesu asifiwe. Sio hii, wala sio haya matofali, wala sio vigae. Ni roho inayotoka katika madhabahu ya mtumishi anayesimama mbele ya hiyo madhabahu kumwakilisha Mungu wa hiyo madhabahu, aliye na connection na madhabahu, ili kunapotokea ile transmission ya spirit, zile roho zinazotoka hapa zinawezaje kuwagusa wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa ninachofundisha? Mnanielewa? Kwa lazima leo tuombe, tuseme na ardhi. Uchawi wote duniani wa maneno, wa vifundo, wa mafungo, wa maapizo, wa laana, yote lazima ardhi ijue. Na ndio Ndio maana utaona vitu vyote vinavyotolewa lazima mwisho vizikwe. Ziwe nguo, viwe vitambaa, yawe maisha, zika majina yako, zika. Kwa hiyo ni madhabahu inayotumika kusababisha uharibifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ardhi imebeba siri. Ardhi imebeba maisha ya watu. Ardhi imebeba wajuzi, wataalamu wa sayansi, wenye akili wote wako ardhini. Na hata leo ukiwauliza au ukaiuliza ardhi, kwa nini ulizika watu wenye akili? Kwa nini ulizika matajiri? Kwa nini ulizika utajiri wao? Yenyewe inajua ni madhabahu. Kazi ya madhabahu ni kuteketeza kila sadaka iliyotolewa. Na wewe ukijitoa sadaka kwenye hiyo madhabahu, inakumaliza hiyo madhabahu, unafanana na hiyo madhabahu, na uhai unaotoka kwenye hiyo madhabahu unaanza kupossess, kutoa, kuachilia nguvu. Sasa ni nguvu gani inayotoka kwenye ardhi? Inategemea na wewe muombaji. Ni vifungo gani ambavyo vinakusumbua? Unajua nini juu ya matatizo yako? Kama hujui, utaishia kuweka mikono, utaambiwa pokea uzima, unasema amina, lakini hujajua. Wengi hapa hata tukiwauliza chanzo cha tatizo lako ni nini? Chanzo cha utasa wako ni nini? Chanzo cha ugumba wako ni nini? Hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wametoa mimba? Walizika wapi? Walizika wapi? Damu ya hivyo viumbe ilienda wapi? Ehe. Monthly period yako ilienda wapi? Nywele ukinyoa zinaenda wapi? Kucha ukikata zinaenda wapi? Unapokula chakula kinatoka kinaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia haijaandikwa tuishie kuisoma. Imeandikwa ili tuweze kutafsiri kila ambacho Mungu amesema juu yetu na tukifanye kama anavyotaka au tukiishi kama anavyotaka. Mungu anaweza akakuongezea maarifa zaidi ya kile unachokisoma na ukapata revelation ya ufunuo zaidi ya ule ufunuo ambao wewe unaweza ukawa unaujua au umepewa na mtu. Kwa ni muhimu sana mwana wa Mungu, unapokuwa kanisani, moyo wako na akili zako na nguvu zako zote zielekeze kwa Mungu mwenye madhabahu hii. Nataka nikwambie siri, huwezi kufanikiwa kama hujui kwamba Mungu wa Betheli, nyumba yenye chakula, nyumba ya mkate, kuna mkate. Usiende kutafuta mkate mahali pengine. Na ayayayaya, wana wa Mungu, nataka niwaambie, kama hujajua tatizo lako, kwa mfano kama wewe ni mtu unayeongea ongea sana, inategemea ni Mungu yupi anayekutawala wewe. Na kuna madhabahu inayosababisha uongee ongee, sio hii madhabahu. Lakini kama ni madhabahu hii, utafanana na hiyo madhabahu iliyo na roho ya uponyaji, iliyo na roho ya uzima, iliyo na roho ya shibe, iliyo na roho ya kugangwa na kurejeshewa na kuinuliwa. Kwa hiyo vile vifungo vinavyotokana na ardhi ambayo tunakaa juu yake inageuka kuwa madhabahu, tunafanya ibada mahali pale, tunatoa sadaka mahali pale. Mungu je, wa madhabahu hiyo anajibu? Kama jibu, basi achana na mimi, achana na maono yangu. Lakini kama anajibu, endelea kumuita Mungu wa madhabahu. Vifungo vyako vyote unaweza ukaenda ukafanyia Bariadi, lakini ukifika hapa ni lazima Mungu wa mahali hapa akukubali. Kama hajakukubali, na Mfalme huyu, Mungu huyu, teka anga hilo, weka chini ya mamlaka ya Mungu wa Betheli. Aya. Sasa mtu akienda, anaenda Dar es Salaam, anauliza, baba, tunatafuta kanisa la CGRA. Anambia wewe mjinga. Siwezi kukujibu mimi ukianza kuniuliza kanisa la CGRA. CGRA ni nini? CGRA ni usajili unaotufanya sisi tukusanyike. But it's not a God. Sio Mungu. Ni jina ambalo linatufanya sisi tuitwe kanisa la. Lakini kanisa ni mwili wa Kristo, na mahali popote alipo mwili wa Kristo kuna uhai. Maana Yesu ni mpya, kila mahali unapokwenda ana uzima ndani yake. Wewe unaenda na Mungu wa mahali hapo, unajenga mahali pale, kwa sababu hauko katika eneo hili, unampeleka Mungu wa Betheli mahali pale. Unasimama kama mwanafunzi wa Yesu mahali popote, sio kutafuta jina la kanisa. Kwa watu wanachelewa. Hata wengine walikuwa huko, wametoka TAG, wameolewa huko, wanasema sisi pale hatuwezi. Madhabahu imemkataa, hawezi, kwa sababu amezaliwa kwenye madhabahu nyingine isiyokuwa na majibu. Akija hapa akaona unatoa anafungulia, sema hizo nguvu sio za Mungu hizi. Unataka nguvu gani? Unataka nguvu gani? Hivi nguvu ni nini? Nguvu anatoa Mungu. Shetani watu hatoi nguvu. Shetani ana uharibifu, ana mauti, anakuua, anakuchinja, anakuiba, anakuibia ufahamu, anakuchoma mishale kwenye ufahamu. Kwa hiyo mjui hata Mungu yukoje, hata nguvu zake uzikubali. Unapinga Mungu kwa uovu. Biblia inasema tunatenda dhambi ya kupinga kazi ya Mungu kwa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu ambao walikuwa kwenye makanisa huko, wamejaribu huko wakanywa, wakija hapa wanakuja na miungu yao wanaleta huko. Baba, katika jina la Yesu tunaomba. Mungu anasema mimi siwajui. Lakini waliozaliwa humu wakajipanga, wakawa viumbe hai, wakawa viungo hai, mimea hai, mawe yaliyo hai. Kile unachofanya, hata kama una mtaji, utafanya kitu kidogo kitakuletea majibu. Ukija hapa miungu ya huko unaiacha, unavunja hiyo ndoa. Unavunja nini? Hata mimi ndoa niliyokuwa nayo huko kabla hata sijaingia huko CGRA nilivunjaga kila kitu. Kuna watu hapo wanakujaga na vitu vya makanisa yao, nyimbo za makanisa ya kule walikuwa wanaimba, mila na desturi za kule wanakuja nazo, na bado yule mchungaji wa huko bado anamuita baba, baba yangu wa kiroho. Wa kiroho na baba wangapi? Achia hiyo miungu, achia hizo mila na desturi za huko, utatembea na vifungo mpaka ukome. Lakini ukisema mimi sasa nataka nizaliwe upya hapa, nataka madhabahu hii ndio inatoa majibu, itasema karibu, itasema nini? Lakini ukiwa kinyume na madhabahu hii ambayo Mwemezi anasimama kuomba, kukuombea wewe, anasimama redioni pale kuimba. Kwa hiyo wana wa Mungu, kuna vifungo kwenye ardhi hii, na ardhi hii lazima leo ikubali kuachilia mambo yako yaliyokufunga au yaliyofunga. Nikasema kwanza uiache miungu ya baba yako huyo wa kwanza. Nataka nikwambie sasa, muachane na miungu ya baba zenu wa kwanza. Vunja maagano uliyofanya huko, kisha mfuate Mungu wa baba yako Mwemezi. Lakini kama humtaki Mwemezi na wala hutaki baba yake Mwemezi aliyemweka hapa ili akuweze kukufungua, sio rahisi.
Natembea sana makanisa yote. Kwa mfano ukitoka hapo ukaenda mahali ambapo hakuna kanisa la CGRA, wewe unatosha kuwa chachu ya wenyeji wa pale kuharibu miungu yao na madhabahu zao kwao. Sasa unaenda pale unamezwa. Unamezwa kwa sababu hujaondoka na Mungu na roho ya Mungu wa bahari, wa mahali hapa, wa Bethel. Unaenda mwenyewe unatafuta kanisa, unasoma vibao TAG, CGRA hamna, EAGT sijui ni huyo sio Mungu. Mungu ni roho. Sasa ni roho ya namna gani? Ni uzima ya Mungu aliye hai au ya miungu? Maana makanisa hayo unayoona yana siri kubwa. Haya madhehebu yote unayoona, kwa sababu wenzako wanalishwa yamini, yamini wanafanyishwa maagano. Haya makanisa mengine haya ya kirokole, yaani kutoka lazima urudi kule, kwa sababu ulifanya maagano. Kuna siri kubwa ya madhabahu. Kuna majengo ya makanisa ambayo madhabahu zao wamezika mifupa ya marehemu. Kuna sehemu zingine wameweka kondoo. Nyumba nyingi za ibada hapa Kahama, najua naweza nikakwambia walizika hapa, walizika pale. Sasa utasema mimi mchawi wafu kama ile mifupa ya wafu iliyoko wapi? Mungu shahidi. Tumejenga kanisa hili, hatujawahi kumimina hata maji wala hata mafuta. Hatujawahi. Na hatuna hata mawazo hayo, kwa sababu Mungu wetu hatumainii chochote ila analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kama amesema yeye ndiye anayejenga, tunajenga kupitia jina lake. Kuna madhabahu zingine lazima wachukue Biblia wazike, rozari wazike. Kama madhabahu au kumbi za mikusanyiko wamezika vitu, kila kitu chako utakachokiomba kitazikwa, maisha yako yatazikwa, watu watakuwa wafufuki. Makanisa yanakuwa ni sehemu ya kufanyia ibada za wafu. Kama hapa kila wiki mnaleta makaburi ya nani, jeneza huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mbili tu, msivilete huko. Sitaki. Msivilete hapa. Unaleta hapa, unaingia huku. Eti kwa sababu mimi alijenga kanisa. Nilijenga mimi, simejenga nini? Unataka niache nini hapa? Kuna maaskofu wengine wamezikwa makanisani. Kwa hiyo anapoomba ni roho ya yule marehemu iko. Mizimu iko humo ya mtu. Sasa madhabahu zimebeba nini? Na ndio maana zinasababisha vifungo. Watu hawafunguliwi. Ni kweli yataitwa makanisa ya kiroho, madhehebu ya Kipentekoste, lakini je, kuna uzima? Kuna uzima? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni lazima watu washangae. Ukuaji wa kanisa la kwetu na makanisa mengine ni tofauti. Ni kweli sio kweli? Na watu wanapoona wingi wao wanajua ni uchawi, kwa sababu akili zao ni za kichawi, ni washirikina, kwa sababu wana mawazo ya kichawi na ushirikina. Mimi natumia media, sawa, redio. Natumia nini? Kufungua watu ufahamu. Kadiri unavyosema ndivyo unavyosikika na ndivyo watu wanavyozidi kuamini. Unajaa ndani ya moyo wa mtu. Sasa umejifungia mle chumbani, umepiga mkeka, Unaswali, si una sujudu, si una inama, si una rusha rusha miguu, unamwambia Mungu leta watu kwa jina la Yesu, akemea pepo kwa wewe tamba juu ya anga. Tunatamba juu ya nini? Kama Mungu anasema nitakupa mbawa kama tai, utaenda kwa miguu, utachoka, utakimbia mbio, utazimia, kwa sababu ya kumngojea Bwana. Amekuvika nguvu mpya, amekutia nguvu mpya. Wewe unaongea angani, anga lote linakuwa chini ya mamlaka ya madhabahu hii. Tunaosema, unajua pale palikuwa panaitwa madhabahu ya ukombozi, na kwa sababu ya redio ile madhabahu ya nini? Si kwamba tumebadilisha, lakini hii tumeita nyumba ya Mungu. Sawa? El Betheli, nyumba ya nini? Nyumba ya Mungu ina chakula. Ina nini? Na mahali palipo na chakula utaona watoto wanacheza, vitumbo viko sawa sawa. Utaona mtoto anakuwa shakoo wala anakuwa na utapiamlo, hamna. Wote wameshiba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo ardhi hii tuseme iwaachilie watu waliokuja na miungu yao, wakaja na madhabahu za baba zao, wakaja na mila na desturi za baba zao, wakajichanganya humu, na ndio wanaotusumbua. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kama unataka kupona, kama unataka kupona, narudia, kama unataka kupona, acha yale ya zamani huko, yakane, maagano uliyofanya huko nyuma, acha. Baki na baba mmoja wa kiroho, baba mmoja. Wewe kama una baba 10 wa kiroho, bado na baba yako wa kimwili wa 11. Ukienda dao unawapata tena 10, 20. Ni sawa sana mwanamke. Mwanamke hawezi kuolewa na wanaume 10 au 5. Inawezekana? Sema. Inawezekana? Inawezekana. Lazima uachwe ndio ukaolewe sehemu nyingine. Si ni kweli? Kwa nini unaachika ndio uolewe? Si ungekaa nao nyumba moja? Lakini wanaume anaweza akawapanga wote nyumba moja, wote mkakubali. Si ni kweli au sio kweli? Nilikuwa nazungumza, hakuna lisilowezekana kwa. Kwa hiyo naamini kwamba madhabahu hii ya ukombozi na urejesho, ambako madhabahu yake ilipo na Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho yupo, atakufungua vifungo vyako. Kuna watu hapa wamehangaika sana kupata mimba, lakini walipokuja madhabahu hii inazaa. Aya, hujajua tu kuna uzao huo. Ngoja niwaambie, niliwaambia hivi, si mnaziona nguzo hizo ziko ngapi? Watu wengi wanaona nguzo, lakini zina maana yake. Hiyo namba 8, uzao. Uzao. Kila atakayeingia humu, kwa sababu ndani ya madhabahu hii kuna uzao unatamkwa. Mungu wa kwetu anazaa. Ay. Mungu wa kwetu anaponya. Mungu wa kwetu anaganga majeraha. Mungu wa kwetu anainua. Mungu wa kwetu anategemeza. Mungu wa kwetu anashibisha. Wakati wao wanaona njaa wanashibishwa. Wakati wao wanaona kiu wewe unakunywa. Mungu anastawisha. Kwa ukichanganya madhabahu mbili, utatembea mpaka dunia yote ikujue. Mwisho utakuwa mchawi. Sisi tunatakiwa kunena na ardhi tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu waliochanganya madawa, ukichanganya madawa, Yaani kila kanisa ameenda. Kama wewe umekuja hapa, iwe mwisho kwenda kwenye kanisa. Makanisa iwe nini? Utafika mahali utaacha Mungu na wala imani utaendelea kuwa nayo. Tulia. Yule mchungaji Boaz wa Iringa, rafiki yangu, alikuwa ameandika ofisini kwake. Ukiingia pale ameandika tulia kwa Bwana. Ukiingia unaambiwa tulia kwa nani? Maana ya kutulia ni kukaa magotini pa Yesu. Yeye ndiye mwenye kushibisha, anayesema yeye ndiye chakula cha uzima. Sio kila mahali unaweza ukala, na si kila nyumba unaweza ukapokelewa. Sema ule ukweli. Unaweza ukaenda kila nyumba ukapokelewa, ukakaribishwa, ukapewa na chakula, lakini kuna nyumba ukiingia utafikiri walikuwa wamekuandalia, kumbe mna connection moja. Mna nini? Kama hauna connection na mtu, ndugu, hata kama ana mali zimezagaa, hawezi kutoa hata chapa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu awe baba yako. Ni kweli tuna baba zetu wa kimwili, anaitwa physical father. Lakini ngoja nikwambie, unapozaliwa baba yako anabaki kama simbo au alama kwamba yeye alihusika kukuzaa, lakini masuala ya rohoni baba yako hahusiki. Mungu ndiye anayekulea, Mungu ndiye anayekuzaa upya, unaendelea kukua huko, anakufanya kuwa wake, unakuwa mali yake, anabadilisha na jina lako. Sisi zamani tulikuwa na majina. Mimi majina niliyotumia shuleni sio ninayotumia leo. Kila shule niliyokwenda nilikuwa nabadilisha jina kutegemea ni nani ninayekaa naye. Lazima nichukue jina lake ili nikubalike huko ninakokwenda kusoma. Lakini nilipomaliza kusoma nikarudi kwenye jina langu la asili nililopewa na babu yangu. Na Mungu akanipa tena jina, nikaitwa mtu wa Mungu kulingana na madhabahu yake ya Mungu. Wana wa Mungu, ukimpenda Mungu wangu utafanikiwa. Utafanyaje? Sasa Mwemezi kanajidai. Sio kwamba najidai, ninakwambia ukweli. Kwa sababu Mungu aliposema na mimi ili nianzishe huduma hii, kuna mambo aliyoniambia nifanye. Nisimameje kwa watu, niwaambie nini? Siwezi kuambia mambo ya kwangu, nawaambia ya kwake aliyenituma. Na nihakikishe unapona, hata kama haiwezekani, inawezekana. Yote yawezekana kwake. Maana kwa Mungu huyu tunayemwabudu hakuna lisilowezekana. Hakuna mahali pengine popote ninapoweza kupata msaada. Maana imeandikwa kwamba hakuna neno gumu lolote usiloliweza. Maana kwa Mungu yote yawezekana. Bwana, ninajua inawezekana. Na ardhi hii niliyoikaa, ambayo nilimwambia Joshua kwamba kila mahali ambako nyayo za miguu yako zitasimama umempa. Kuanzia sasa, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwako, ya inawezekana mimi kutiisha na kumiliki mahali popote nitakapokuwa. Bwana, niongezee uwezo ili niweze kujua kwamba wewe ulininunua kwa damu ya thamani ambayo ilimwagika pale mlimani Golgotha kwa ajili ya ukombozi wangu. Siku ya leo ni siku ya kusemesha ardhi yangu ambayo imesababisha vifungo vya nafsi, vifungo vya mwili, vifungo vya maisha. Mafanikio yangu yamefungwa kwa sababu ardhi inatoa uharibifu, inatoa mauti baada ya Zote ambazo zinanimiliki mahali ninapokaa, mahali ninapoishi, mahali ninapolala, mahali ninapofanya biashara, leo navunja kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Leo madhabahu hizo ziniachie na ninazikataa kama zilivyonikataa, na mimi nazikataa. Maagano yoyote yaliyofanyika juu ya nchi, juu ya ardhi, na yavunja, yawe ya damu na yavunja, yawe ya maneno na yavunja, yawe ya mikataba na yavunja, yawe ya mauti na yavunja. Kila maagano yanayosema juu yangu mimi yakasababisha vifungo vinavyotoka katika ardhi ambayo ni madhabahu inayomilikiwa na hiyo miungu, leo naikataa. Kataa hiyo miungu, kataa hiyo miungu, kataa hiyo miungu inayokutumia kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako, unakula chakula ambacho sio cha kwako, unakaa eneo ambalo sio la kwako, unamiliki vitu ambavyo sio vya kwako, unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Ikatae madhabahu kwa jina la Yesu. Kataa hiyo madhabahu. Na hiyo madhabahu unapotoa sadaka inaikataa sadaka yako, na ndio maana hupati majibu kutoka kwenye hiyo madhabahu, maana hiyo madhabahu haina Mungu wa kweli anayekumiliki. Wakataa miungu wa baba yako, ikatae hizo mila na desturi za dini yako, kataa madhehebu uliyoyapitia hayo, kataa maagano ya bibi zako, kataa maagano ya madhabahu ulizokaa, zilikutesa, zilisababisha magonjwa baada ya uzima, zilisababisha umauti wa mali zako, wa kazi yako, wa biashara yako, wa maisha yako. Zikatae hizo madhabahu, zivunje hizo madhabahu zao. Pinga hiyo miungu isikufuate, hiyo mizimu ya babu yako isikufuate, maana inadai maagano yaliyofanyika kwenye zile madhabahu zao. Kataa hayo maagano ya damu, maagano ya mauti uliyofanya, yakabeba nafsi yako, yakaitumia hiyo nafsi yako, yakakushughulikia hayo madhabahu, maana sio madhabahu ya Mungu wa kweli, na unamuita Mungu asiyejulikana, na Mungu huyo hajibu kama wale manabii wa Baali kipindi cha Eliya. Je, unaye Mungu wa kweli, Mungu aliyeko katika Israeli, Mungu anayejibu? Je, unaye Mungu mwenye mkono ulio hodari? Je, unaye Mungu ambaye ni Roho anayeabudiwa katika roho na kweli? Je, unamwamini Yesu ambaye alikwenda msalabani akatoa uhai wake kwa ajili yako ili upate neema ya ukombozi juu ya zile madhabahu zilizokumiliki, juu ya mambo mabaya yanayokukandamiza, juu ya roho chafu zinazokuhusuru? Kataa usihusuriwe tena na madhabahu mbaya. Kama kuna kitu chochote ndani yako, iwe kwenye mate, iwe kwenye damu, lazima kitoke. Kwenye maji taka kitoke, kwenye chakula taka kitoke, kwenye damu kitoke. Chochote ambacho umelishwa kutoka kwenye madhabahu zisizojibu, madhabahu za miungu. Mkatae Mungu wa madhabahu hizo, wakatae miungu wa madhabahu hizo, kataa roho hizo zinazokufuatilia mpaka kwenye nyumba ya Mungu kudai haki zao. Leo haki zao tunazivunja, mikataba yao tunaivunja, maagano ya damu yaliyofanyika, mikono iliyomwaga damu isiyo na hatia.
Vyakula vyao ulivyolishwa. Haleluya! Ita Mungu wa Betheli. Madhabahu hizo zilikusababisha kutokusamehe watu. Madhabahu hizo zilikusababisha ushikilie watu. Madhabahu hizo zilikusababisha ukae na uchungu moyoni. Leo hizo madhabahu zisiendelee kukumiliki, hizo madhabahu zisiendelee kukutawala. Madhabahu hizo zilikupofusha ufahamu wako, usimwone Mungu wala usimjue Mungu wala usilijue neno lake, ukaishia jehanamu, ukaishia mbinguni, ukaishia dhambi. Mbingu inayosemwa ni pepo, leo hiyo pepo ikuachie kwa jina la Yesu. Miungu uliyoitumikia kwenye madhabahu zao ikatae leo, ikatae miungu iliyokumiliki, iliyoshikilia biashara yako na mfumo wako wa maisha, ikatae. Ardhi unayofanya biashara imekukataa kwa sababu ya miungu inayotawala na kumiliki eneo hilo. Leo eneo lako lisafishwe, litakaswe kwa jina la Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Mungu wa Betheli aliyekutana na Ibrahimu, akakutana na Isaka, akakutana na Yakobo mahali pale. Ndiyo Mungu yule yule aliyelifanya taifa la Israeli, ndiyo Mungu yule yule anayeokoa na kuponya, ndiyo Mungu yule yule anayesababisha viumbe hai kuzaa, ndiyo Mungu yule yule anayeponya magonjwa, ndiyo Mungu yule yule anayeondoa giza kwenye maisha yako, ndiyo Mungu yule yule anayeondoa upofu, Mungu yule yule anayeng'oa mishale na miiba kwenye maisha yako. Mungu yule yule aliyembariki Israeli ndiye atakayekubariki na wewe. Uwe na mifugo ya kutosha, unywe maziwa na asali kwenye maisha yako. Jioni ya leo tunatangaza ya kwamba tunawasamehe watu wote tuliowashikilia wakasababisha uchungu sawa sawa na ile miungu iliyotutawala. Sema, Mungu Baba wa mbinguni, ninakuja kwako jioni ya leo kwa ajili ya utakaso, ukanitakase ili niweze kuwasamehe walionikosea. Basi nazingatia sheria ya kusamehe wa Mungu aliye hai. Ninaomba unirehemu juu ya jambo lolote ambalo nililibeba na lile nililolitenda na nikageuka nikafanyika kuwa kituko na laana juu ya nchi, na kwa kuwa nchi imeniachilia, haineni tena uharibifu juu yangu, ninaomba unitakase sasa. Jambo lolote lililogeuka kuwa laana juu ya maisha yangu, kiliyosababisha uchungu na huzuni juu ya maisha yangu, kiliyosababisha mateso juu ya maisha yangu, Baba, ninaomba rehema, unioshe, unitakase katika upeo wa uzima, niishi katika maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Sema, Mungu Baba usiyeshindwa, umesema namu mimi ndimi nifutaye makosa yako yote kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitayakumbuka tena. Na kwa kuwa Mungu unasamehe na wala ukumbuki, ninaamini umenifutia makosa na wala hutayakumbuka, na wala dhamiri yangu haitanikumbusha wala haitanihukumu juu ya makosa niliyoishi na maisha mabaya niliyoishi ya kumilikiwa Baba, ninaomba sasa unirehemu. Ninaomba sasa unisamehe. Baba, ninaomba sasa unitakase. Baba, ninatubu mbele zako uovu wote mbele zako niliyoutenda na kila sheria yako niliyovunja. Baba, ninaomba msamaha kwa kutofuata maagizo yako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Amen. Tukae kidogo.